Hii ni sehemu moja ya mtaa wa Kimindoros, yani ni kati ya barabara zilizoko kwenye mtaa wa Kimindoros. Kwa hiyo nimekuja kuangalia baada ya balozi na mwenyekiti wa mtaa pia kunijulisha kwamba hali inaendelea kuwa mbaya katika hii barabara, na mimi kama diwani kazi yangu pia ni kuwakilisha wananchi wangu ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Lakini kwa vile barabara hii iko nje kidogo ya barabara za halmashauri, ni barabara za ndani. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kujitahidi kuhakikisha kwamba ni namna gani tutapata jawabu zuri, tutapata jawabu la kutengeneza barabara. Ninachokifanya hapa naongea na wananchi tuweze kujipanga, tukusanye kidogo hela kidogo ili tupate gari ya kuweza kutuletea moram kutoka kule Murie tukuja kumwaga kwenye hii barabara hapa ya ndani. Hii barabara haikuwa mbaya kiasi hiki, lakini Wachina walipopitisha mabomba ndio wakawa wametuharibia na hawakurudi tena nyuma basi kwa ajili ya kumarekebisho. Mwafuata Wachina mara nyingi kupitia AUSA, lakini na wao wamekuwa tuahidi kwamba tunakuja, tutakuja, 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 lakini hawaji. Sasa imefika mahali barabara inakata kabisa. Shule zikifunguliwa sasa hivi watoto watashindwa kabisa kupita. Hata watu wananchi tu kawaida, mvua inapoendelea kunyesha hakuna namna yote ya kupita hapo. Kwa hiyo nimeona kwamba tuje tuangalie, tuweke nguvu ya ziada ili tuokoe kwa haraka sana ili eneo wananchi wetu waweze kupita. Kitokea dharura yoyote ya mama hapa kwenda hospitalini usiku kwa taksi ni ngumu kabisa kukatisha hapa. Kwa hiyo nimeona kwamba ni vyema tukutane na wananchi wa eneo hili, tujipange kidogo, alafu nimuone mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Arusha ili atusaidie kuweza kupata yale malori, tuchangie mafuta, tulipie hela za moram pale na kile kijiko cha kuweka cha kuchota ile moram ili basi tuweze kupata kwa bei nafuu. Na nimeongea na mkurugenzi, mkurugenzi naye amenikubalia, ameniahidi. Kwa hiyo muda si mrefu, sio mbali sana, tunaweza tukaanza kupata lori chache za kuanza kumwaga hapa, na mkurugenzi ameniahidi kwamba atanipa ushirikiano huo wa kunipa malori, kunitolea ushuru, maanake ushuru naye ni ghali, kunipunguzia ushuru ili basi wananchi wapate unafuu wa kupata lori za kumwaga, lori za moram za kumwaga hapa, ili basi tuweze kutengeneza barabara iweze kupitika, hatimaye watoto wetu na wananchi wa eneo hili wasiendelee kuteseka. Kwa hiyo nimshukuru sana mkurugenzi kwa sababu ameendelea kunipa joto na anaendelea kuniunga mkono kwa ajili ya kunipa moramu hiyo na kunipa hayo malori na kunipunguzia ule ushuru. Lakini pia niwashukuru wananchi wa hapa kwa sababu nao wameamua kujitolea, ingawaje kulipia ile moramu ya pale pamoja na mafuta, kuweka mafuta kwenye zile lori, kwa sababu zile lori nao tusipoweka mafuta itakuwa ni vigumu kuweza kuja. Kwa hiyo wao wamekubali kufanya hivyo. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba kwa barabara hizi za ndani tusingoje serikali, kwa sababu serikali ina mambo mengi na mvua mwaka huu imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo tusingoje serikali kwa mambo kama haya, haswa hizi barabara ambazo ni za ndani. Sisi wenyewe, kwa sababu barabara hizi zinatuhudumia sisi, na hii barabara inahudumia watu zaidi ya 1000, usiione hapa, inahudumia watu zaidi ya 1000 huko mbele. Kwa hiyo hawa watu kila mmoja akiweza kuchangia kidogo kidogo, tunaweza tukatengeneza barabara zetu na zikapitika, kwa sababu ni barabara za ndani. Pia tukubaliane na kuondoa sehemu, yani wananchi pia wanabana barabarani. Tukubaliane haya maeneo ya pembeni ya barabara tufungue njia ya maji, kwa sababu tusipotuweka matoleo ya maji, maji yataendelea kutuama hapa na barabara itaendelea kuchimbika. Kwa hiyo nawaasa wananchi, hizi barabara zetu za ndani tuachie maji yaweze kutoka ili zisichimbike.
Changamoto ya barabara hii imeanza toka wale wa China walipoanza kuja kuchimbia mabomba, japo ilikuwa sio nzuri sana, lakini imekuja kuharibika zaidi wao walipokuja kuchimbia mabomba. Kwa hiyo kwa sasa hivi magari mengi yanaharibikia hapa na mengine hata hayapiti kabisa. Watu wanaanguka wakipita hapa kwa kutembea na miguu, wa pikipiki wanawaangusha watu humu kwenye hii maji.
Ni shimo ambalo ni kwa muda mrefu tulihangaika nalo wananchi kwa kila jinsi, na Wachina nao walipokuja hapa waliendelea kuliharibu. Kwa hiyo sasa maji yamejaa, hatuna msaada, hatujui tufanyeje kwa sababu hali imekuwa mbaya mno. Naomba tu viongozi watusaidie, waondoe hili bwawa hapa.